E bana, kama unaikumbuka ile kesi ambayo ilikuwa inamuhusu Bwana Mwijaku ya kusambaza picha za utupu za Menina, ni moja kati ya kesi ambayo ilikuwa kubwa sana na ni kesi ambayo ilitrend. Kila mmoja aliona hizo video ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na kama ukuona basi ulisikia kama kuna picha ambazo zilikuwa zinamuhusu Mwijaku pamoja na Menina. Huyo ni mwigizaji wa Bongo Movie na ni moja kati ya story ambayo ilikuwa bado haijapata ufumbuzi zaidi. Tunakumbuka ilikuwa ni Septemba 17, 2019 na Oktoba 2019, ni kati ya hizo siku. Sasa mahakama bana ya hakimu mkazi Kisutu imemkuta na kesi ya kujibu mtangazaji wa Clouds FM ambaye ni maarufu kama Mwijaku, jina lake kamili anaitwa Mwemba Burton, katika shtaka la kusambaza picha za utupu kinyume na sheria linamkabili sasa yeye kwa sasa, na ni moja kati ya kesi ambayo ilikuwa mahakamani, si ndio? Kwa hiyo mahakama ya Kisutu imemkuta na hatia ya kujibu. Kwa hiyo Bwana Mwijaku kokote alipo anatakiwa kujibu mashtaka hayo ambayo yanamkuta. Na niwakumbushe tu, ni moja kati ya kesi ambayo ni kesi ambazo zimekuwa zikiwakuta sana watu maarufu ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye tasnia mbalimbali ya burudani, lakini pia tumeona huyu ni mtangazaji lakini amekutwa na kesi ya kujibu ya kusambaza picha za utupu ambayo ilionekana ni za Menina, si ndio bwana? Kiukweli ni moja kati ya kesi ambazo zinakuwa kidogo zinatisha, zinasisimua, na tunajiuliza tu inakuwaje msanii anajirekodi na kusambaza. Kuna baadhi ya watu ambao huwa hawamkubali sana Mwijaku. Sasa kama anakutwa na kesi kama hii, huenda ikawa mbaya zaidi kwake, na tunafikiri pia anaweza akawa na wanasheria au anaweza akajibu mashtaka vizuri haya ambayo yanamkabili, lakini kesi kubwa ndio hiyo ya kusambaza. Watu mnakumbuka na mnakumbuka kile ambacho kilikuwa kinaendelea baada ya Mwijaku kuweza kuonekana yuko na bidada huyo Menina ambaye walionekana wako faraga, na ni video ambazo kila mtu ambaye alikuwa anatumia mtandao wa kijamii alipata kuona walau picha, yani hata picha tu uliiona kwamba huyu ni Mwijaku, huyu ni Menina ambao walikuwa kwenye faraga. So ni moja kati ya swala ambalo lilikuwa ni kubwa, lakini baada ya tukio hilo kutokea, tulimuona Mwijaku aliendelea na taratibu zake na kazi zake, na tukamuona ameendelea na kufanya utangazaji vizuri sana akiwa Clouds pale, lakini pia akawa msemaji mzuri sana, mzungumzaji mzuri, mshauri wa mahusiano na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akiwashauri wasanii mbalimbali. Lakini pia sisi kama Bongo Touch hapa tuliwahi kufanya naye interview mbalimbali Bwana Mwijaku bana. Tulifanya naye interview kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, tulifanya naye interview kuhusiana na mama yake na Zuchu ambaye anafahamika kama Khadija Kopa. So ni interview nyingi ambazo tulifanya naye. So kama ulikuwa hujawahi kupata nafasi ya kusikia cheche zake, moto wake, tafadhali tizama hii interview ambayo tulifanya naye kupitia Bongo Touch, and of course nafikiri utaelewa kile ambacho kinaendelea kwa Bwana Mwijaku kwa kesi hiyo ambayo amekutwa kujibu mashtaka ya kusambaza picha hizo za utupu, picha ambazo na video ambazo hazitakiwi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii, lakini zikaonekana. So endelea kubaki na mimi hapa for more update kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kunifollow kwenye mtandao wangu wa Instagram, huko tunatumia kama Bongo Touch. Tunakuwa tunakuletea update mbalimbali kila mara, kila wakati, ili wewe uendelee kuburudika, kuelimika na kufurahia kile ambacho kinaendelea. Kama sasa tumekuletea hiyo story, ingawa tunaona Bwana Mwijaku yeye yuko Zanzibar kwa ajili ya Royal Tour ya Rais Samia Suluhu, rais ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. So huenda akirudi tu hapa Dar es Salaam ataenda kujibu mashtaka hayo.
Alipa bado hela ile kafuta ni mwanzo, kaambiwa akirudi Diamond atakuja mwanzo mwanzo, sio nizungumzie, niliko wazi, bado hela hajakamilisha, atakiwa alipe milioni 800, ilikuwa bilioni 1, lakini Mheshimiwa Babu Tale, Mheshimiwa Mkubwa Fella wamekaa wameongea ongea, kwa anataka kulipa milioni 800.
Hebu izungumzie kidogo.
Ile ndugu yake ambaye alifungua naye lebo ile wa wapi yule wa Zambia, sijui Zambia yule mchungaji yule Mzimbabwe, amemuingizia milioni 500, bado milioni 300. Diamond amekataa kuchukua, anataka kuchukua zote kwa pamoja milioni 800 peaceful. Na yule Mzimbabwe amekubali kuzitoa. Kwa hiyo alikuwa anasema kusubiri Ramadhani ishe ndio zitoe zikamilishe awe huru. Ila bado pesa hajazitoa.
Okay. Unaonaje Rayvanny kwake itakuwaje? Kama Harmonize labda.
Ah, wewe kwa nani wewe? Wewe boss unaenda kupotea. Twende kingine.
Kwa hiyo Rayvanny akitoka WCB, akitoka rasmi kwenda
Shehe, amwezi wote kuwa wa kijani hata siku moja. Yaani yeye anafuata nyao za Harmonize. Yule alijipanga, Harmonize kukurupuka. Wewe msanii unatoka kwenye lebo unaingia kwenye mikataba ya makampuni kibao. Huyu alikukurupuka, huyu unatakiwa uchore njia. Hana watu wanamchora njia. Watu waliokuwepo kazi kumsifia kwenye comment tu. Wow, we mkubwa, ana ukubwa gani?
DC, ukimaanisha kwamba Rayvanny amekurupuka kutoka WCB.
Sana, ile anatakiwa alelewe na watoto wenzie bado. Ana muda, wana safari ndefu sana, miaka 10, miaka 5 mbele. Nakwambia mimi hapa siku atakakamisha huyo Mzimbabwe si nani anatoa hela. Mimi nimejaribu kumtafuta DM, nikamwambia acha kupoteza hela zako. Hapo hamna mtu. Hanisikii. Hataka ajibu, oh Mwijaku you don't know, you know nothing. Nikamwambia sawa, I know nothing. Mimi nipo najua mazingira ya nchi yangu. Wewe ndio you know nothing, unadanganywa.
Rayvanny mkubwa nje sasa hivi.
Wapi? Kwa she unaposema mkubwa kuwa BU. She huwezi kusema mkubwa unashikwa mkono sina msanii gani. BU ndio tuseme mkubwa. Simama wewe ndio tuseme wewe mkubwa. Ndio maana nyinyi wa Tanzania na waandishi mnazidi mnawadumaza wasanii wetu. Mnawadumaza wasanii wetu. Yaani mimi nakuletea shobo alafu nakuleta wewe utajiona mkubwa. Mwangalia Alikiba, R. Kelly alipick. Timu nzima ilikaa ilipick. Kumbuka kipindi kile hakuna digital platform, hakuna mambo ya Instagram, hakuna mambo ya nini. Walikuwa watu wanafanya research wanatumwa Afrika. Unakumbuka Alikiba ndio kufanya nyimbo na R. Kelly? Kulikuwa na Instagram? Na wauliza waandishi, kulikuwa na Instagram? Vitu vyote vilikuwa analog. Walikuja watu kutoka, walizunguka, walimwaga watu wanafanya research. Wasanii wanatakiwa kwenda kushirikiana na R. Kelly. Wakamu wote kuwa wa kijani hata siku moja. Yaani yeye anafuata nyao za Harmonize. Yule alijipanga, Harmonize kukurupuka. Wewe msanii unatoka kwenye lebo unaingia kwenye mikataba ya makampuni kibao. Huyu alikukurupuka, huyu unatakiwa uchore njia. Hana watu wanamchora njia. Watu waliokuwepo kazi kumsifia kwenye comment tu. Wow, we mkubwa, ana ukubwa gani?
DC, ukimaanisha kwamba Rayvanny amekurupuka kutoka WCB.
Sana, ile anatakiwa alelewe na watoto wenzie bado. Ana muda, wana safari ndefu sana, miaka 10, miaka 5 mbele. Nakwambia mimi hapa siku atakakamisha huyo Mzimbabwe si nani anatoa hela. Mimi nimejaribu kumtafuta DM, nikamwambia acha kupoteza hela zako. Hapo hamna mtu. Hanisikii. Hataka ajibu, oh Mwijaku you don't know, you know nothing. Nikamwambia sawa, I know nothing. Mimi nipo najua mazingira ya nchi yangu. Wewe ndio you know nothing, unadanganywa.
Rayvanny mkubwa nje sasa hivi.
Wapi? Kwa she unaposema mkubwa kuwa BU. She huwezi kusema mkubwa unashikwa mkono sina msanii gani. BU ndio tuseme mkubwa. Simama wewe ndio tuseme wewe mkubwa. Ndio maana nyinyi wa Tanzania na waandishi mnazidi mnawadumaza wasanii wetu. Mnawadumaza wasanii wetu. Yaani mimi nakuletea shobo alafu nakuleta wewe utajiona mkubwa. Mwangalia Alikiba, R. Kelly alipick. Alipa bado hela. Ile kafuta ni mwanzo, kaambiwa akirudi Diamond atakuja mwanzo.
Hebu nizungumzie kidogo.
Mwanzo sio nizungumzie, niliko wazi, bado hela hajakamilisha, anatakiwa alipe milioni 800, ilikuwa bilioni 1, lakini Mheshimiwa Babu Tale, Mheshimiwa Mkubwa Fella wamekaa wameongea ongea, kwa anataka kulipa milioni 800. Ile ndugu yake ambaye alifungua naye lebo ile wa wapi.